Wa maji katika kijiji cha Kambiti, kaunti ya Murang'a limekuwa tatizo kubwa na la kuwakosesha usingizi wakazi wa kijiji hicho. Kisima hiki kinachojulikana kama Mwitabia kimewalazimu wakazi hao kupanga foleni ndefu usiku wa manane ili kuchota maji ambayo huonekana tu usiku na kukauka wakati wa mchana. Mwanahabari wetu Noshin Mungasia na taarifa hii kwa kina.
Wanasema maji ni uhai, ila kwa wakazi wa kijiji cha Kambiti, maji ni mojawapo ya chanzo cha matatizo yao. Kando ya barabara kuu ya Kenol Sagana yenye shughuli chungu nzima, kuna kijiji cha Kambiti, eneo bunge la Maragua, sehemu ambayo ni nadra sana kupata mvua. Nyuma ya majengo ya zamani, baadhi ya nyumba hizo ni za matope na chakavu. Tuliingia katika vijiji ambapo baadhi ya wakazi wanasimulia jinsi kupata maji safi ya kunywa imekuwa changamoto kubwa eneo hilo.
Na hapa Kambiti na tunakaa hapa na tabu ya maji. Sasa maji kama ni asubuhi unaamka mapema unaenda pahali kama kutoka hapa kwenda na hapa kunaitwa Gaseve hivi. Tunaenda na ile maji tunaenda tutakuta ni maji kidogo tu.
Kisima hiki kinachojulikana kama Mwitabia kimewalazimu wakazi hawa kukesha usiku nzima wakipanga foleni ndefu ili mradi tu wachote maji ambayo huonekana usiku na kukauka mchana. Ni jambo la kustaajabisha kwa wakazi wasio wa eneo hilo, ila kwa wanakijiji wa Kambiti hii ni maisha yao ya kila siku. Jane Wanjiru anasimulia jinsi alipanga foleni tangu alfajiri na alikuwa bado hajapata maji kufikia saa 8 mchana, akitaja kuwa tatizo la maji katika eneo hilo linawazuia kufanya kazi zao zingine.
Na hiyo maji unashota ya kupika tu.
Jane Jerry tuliyezungumza naye katika soko la Kambiti anasema kuwa kisima ambacho anachota maji kiko mbali sana na analazimika kutumia muda kutembea hadi kisimani licha ya uzee wake. Shida hizo hazidhuru tu wazee bali hata vijana na watoto. Martha Njeri anasema kuwa wasichana wadogo wanaugua maradhi ya mgongo ambayo yanatokana na kutembea kwa masafa marefu ili kuchota maji.
Tunaumia by the hadi kwa mgongo, unaona unaumia, unagojeka hivi, unakaa kaa unagojeka kama shosho, kama kuna shosho hawezi endea maji kama ako sasa na msichana hapo hivyo anateseka hata yeye.
Wakati huo huo, Benson Maina, mfanyabiashara katika soko la Kambiti, ana wasiwasi jinsi vyoo vya umma katika soko hilo hufunguliwa mara mbili kwa wiki pekee kutokana na ukosefu wa maji, akitaka tatizo hilo kutatuliwa kwa haraka.
Maji haitoshi, na sana sana hata ukiangalia saidi kuna choo ambacho kinastahili kuwa kimefunguliwa, lakini kinafunguliwa kama kwa wiki siku 2 juu ya shida hiyo ya maji.
Ni baada ya lawama hizo ambapo gavana wa Murang'a Daktari Irungu Kang'ata aliamuru kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya Murang'a MUWASCO kuongezea huduma maeneo mengine. Wakazi hao wanadai kuwa endapo watapata maji safi ya kunywa, matatizo yao yatatatuliwa kwa kiasi kikubwa, kwani mkoa huo umekuwa ukipokea mazao bora, bila kusahau zao la maembe ambapo serikali ya kaunti hiyo imewekeza katika kuongezea faida wakulima wa maembe.
Tungeomba kama kuna usaidizi, nafikiri mambo ya maji sana iko katika county government, wangetufikiria ili Kambiti iwe na maji ya kutosha.
Nushin Mungasia, Look Up TV, Nairobi.